Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watu kadhaa wafariki dunia kufuatia mafuriko na maporomoko ya matope nchini Marekani. Ethiopia yapitisha sheria kupiga marufuku watu kutoka nje ya nchi hiyo kuwasili watoto. Kuna haja ya kubadili mtazamo kuhusu dawa za kulevya na watumiaji wake. Hii ni kwa mujibu wa ripoti mpya. Katika habari za michezo usiku huu, kivumbi darajani. Chelsea kuwakaribisha Arsenal muda mfupi ujao katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya kombe la ligi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Makundi ya uokoaji nchini Marekani yamekuwa yakiwatafuta walionusurika na mafuriko ya maji pamoja na maporomoko ya matope yaliyolikumba eneo la Santa Barbara karibu na mji wa Los Angeles. Watu wasiopungua 15 wamekufa baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha matope na maji kuzikumba nyumba nyingi. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Mvua kubwa ilinyesha ghafla kabla alfajiri. Ilikuwa kubwa kweli, ni ya kutisha hasa. Ilitibua ardhi haraka kiasi kwamba tope ilianza kutiririka baharini kama vile treni inayokwenda kwa kasi kubwa. Matokeo yake ni uharibifu mkubwa sana.
We had a very difficult time assessing the area and responding to many of those areas to assist those people.
Ilikuwa vigumu sana kutathmini hali ya mambo kwenye eneo hilo, kuwafikia na kuwasaidia watu wengi.
The only words I can really think of to describe what it looked like was it looked like a World War I battlefield.
Naweza kusema hali ni kama uwanja wa vita vya kwanza vya dunia.
Maporomoko haya ya matope yanatokea mwaka mmoja baada ya maafa kadhaa yanayohusiana na hali ya hewa kulikumba Marekani na kufanya uharibifu uliogharimu zaidi ya dola bilioni 300. Gharika hii imekumba nyumba zile ambazo zilinusurika moto mkubwa msituni kuwahi kuikumba California. Licha ya hatari iliyoko, helikopta zilianza kuruka hewani kuwanyanyua watu ambao wamekwama katika vifusi. Walionusurika wana mengi ya kuhadithia.
House is wiped out, just took everything out.
Nyumba yetu imetoweka kabisa na kila kitu chake. Baadaye tukawa na wasiwasi kuhusu nyumba ya jirani yetu tulipokwenda. Tukasikia mtoto akilia. Tukachimba kwenye udongo tukampata mtoto, hata sijui ametokea wapi. Tukamtoa tope mdomoni mwake. Natumai yuko sawa, walimpeleka hospitali.
Jamii zilizoathirika zaidi mara hii ni za Montecito na Carpinteria kwenye mwambao wa Pasifiki kaskazini mwa Los Angeles. Haya ni maeneo ya kifahari nchini Marekani wanaoishi waigizaji na watu maarufu kama la Oprah Winfrey. Waokozi bado wanaendelea na shughuli zao za kuchakua chakua kuwatafuta walionusurika. Polisi wanasema idadi ya waliokufa itaongezeka. Suluma Kasim, BBC.
Unaweza kuitazama taarifa hiyo kwa karibu kabisa kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya maporomoko ya matope nchini Marekani katika jimbo la California, bbcswahili.com. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkuu wa idara ya sheria nchini Iran ameamuru majaji wote nchini humo kusitisha adhabu yoyote ya kifo kwa mshtakiwa yeyote atakayepatikana na kosa linalohusiana na mihadarati. Vyombo vya habari vya Iran vinaeleza kwamba Ayatollah Sadegh Larijani amewataka majaji kuchunguza tena kesi za watu 5,000 katika kuzingatia hatua mpya ambazo ziliidhinishwa na bunge la Iran mwaka jana. Tume ya uchaguzi nchini Zimbabwe imeanza shughuli ya kuwasajili wapiga kura, shughuli ambayo itaendelea kwa mwezi mzima kujiandaa na uchaguzi wa mwezi Agosti. Raia wote wa Zimbabwe wanalazimika kujiandikisha upya kwa kutumia mfumo mpya wa biometric na ambao huweza kuzitambua alama za vidole na uso. Mfumo huo mpya ni kufuatia malalamiko ya upande wa upinzani. Ofisi ya mkuu wa jeshi nchini Myanmar kwa mara ya kwanza imekiri vikosi vyake viliwanyanyasa watu katika jimbo la Rakhine. Ripoti iliyotolewa baada ya uchunguzi inaelezea wanajeshi wanne walishirikiana na wanakijiji katika kuwaua watu 10 baada ya kudai kuwa ni magaidi wa Bengali. Watu hao walikamatwa mwezi Septemba mwaka jana. Miili yao ilitupwa katika kaburi la watu wengi.
Naam, bunge la Ethiopia limepitisha sheria mpya ambazo zinapiga marufuku wageni nchini humo kuwasili watoto. Nchi hiyo imekuwa ikiwavutia wageni wanaotaka kuwasili watoto wakiwemo watu maarufu kama vile Brad Pitt na Angelina Jolie. Ethiopia imeamua kupitisha sheria hizo kali kwa kuelezea nia yake ni kulinda watoto wanaosafirishwa hadi nje ya nchi. Kwa mfano, miaka miwili iliyopita Denmark ilizuia watoto kuingia nchini humo kutoka Ethiopia kutokana na hatari ya wahamiaji haramu kuhusika. Bunge vile vile limependekeza kwamba ikiwa kuna yeyote anayetoa msaada, basi watoto wapate msaada wakiwa ndani ya Ethiopia. Hata hivyo, baadhi ya wabunge wameelezea wasiwasi wao kwamba nchi ya Ethiopia haina huduma za watoto za kutosha na itakuwa vigumu na kuwalinda watoto wote kama inavyotakiwa. Kuzungumzia swala hili zaidi la kuwasili watoto wa Afrika ni Lea Kiguatha ambaye ni wakili mjini Nairobi na vilevile mtaalam wa kuwasili watoto. Lea, kumekuwa na dhana kwamba kuna umasikini Afrika na ndio baadhi ya watu mashuhuri pengine wanafikiria kuwasili na kuja kuchukua watoto Afrika. Ni umasikini au labda sheria za Afrika za kuwasili hazipo kamilifu?
Si sana sana kuwa ni sheria ambazo zimelegea, ni kwamba Afrika kuna watoto wengi ambao hawako katika familia. Na ukiangalia nchi zingine kwamba kama mtu anataka kuwasili mtoto, si hakuna watoto wengi ambao wana, kuna wazazi wengi kuliko watoto. Lakini Kenya kuna watoto wengi kuliko wazazi. Na sheria za kimataifa za watoto zinasema kwamba ni jambo zuri sana kwa mtoto kukua kwa familia badala ya kukua katika institution.
Lakini sasa mtazamo huo Ethiopia kusema kwamba kama unatoa msaada basi utoe kwa nchi, kwa watoto ambao wako Ethiopia badala ya kuja kuwachukua, hata wabunge wenyewe wameona wana wasiwasi na jambo hilo.
Ni wasiwasi unaingia kwa sababu hiyo uamuzi kama huo unafanya watoto wengi wakose fursa ya kukua kwa familia. Kwa sababu shida sana si pesa. Pesa kweli ni shida, lakini ni ile kukua kwa familia, una mama, una baba, una nyanya, una shangazi, watu ambao wanakupenda, wanakuangalia, badala ya kukua kwa institution kama shule, children's home, orphanage. Hata kwa zile taifa za Western countries za magharibi hakuna orphanage. Watoto wanakaa katika familia. Kama mtoto hana familia yake, anaenda kwa familia nyingine katika hiyo nchi. Na kama Afrika hatujapata familia ya mtoto, mtoto hana familia yake ama hajapata familia katika nchi yake, basi akue kwa familia. Jambo kubwa ni kwamba mtoto akue kwa familia badala ya kukua kwa institution.
Lea Kiguatha, asante sana wakili huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Na matangazo yetu kumbuka ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika mbili. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waokoaji wa kusini mwa California wamekuwa wakiendelea na juhudi zao kutafuta waathirika wa mafuriko ya maji na maporomoko ya matope. Bunge la Ethiopia limepitisha sheria mpya ambazo zinapiga marufuku wageni nchini humo kuwasili watoto. Na ripoti inayoitwa Mtazamo wa Dunia kuhusu tatizo la matumizi ya dawa za kulevya imetolewa leo ikieleza kuwa kuna haja ya kuongeza juhudi duniani kote kubadili mtazamo kuhusu dawa za kulevya na watu wanaotumia dawa hizo. Tume ya sera ya dawa za kulevya duniani imesema takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha watu milioni 250 wenye umri kati ya miaka 15 na 64 wanatumia dawa za kulevya. Ni asilimia 11.6 tu wanachukuliwa kuwa wana matatizo ya dawa za kulevya. Kumekuwa na mijadala kuhusu mitazamo dhidi ya watu wanaotumia dawa hizi na kuhusishwa na suala la kimaadili na hivyo kutolea msaada kwa waathirika. Mwenyekiti wa tume inayoshughulikia dawa za kulevya Afrika Magharibi ni rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo ameiambia BBC kuwa jamii, viongozi na vyombo vya habari havina budi kubadili mtazamo wao dhidi ya waathirika wa dawa za kulevya.
Once the attitude changes, once the orientation changes,
Pindi mtazamo ukishabadilika na jinsi watu wanavyowachukulia waathirika katika ngazi ya viongozi na vyombo vya habari, Ndipo mabadiliko ya mtazamo na uelewa ndani ya jamii utaongezeka. Kwa hivyo waathirika hawataonekana kuwa hawafai, hawatapuuzwa na kunyanyapaliwa. Sasa wataonekana kuwa ni watu wanaohitaji kusaidiwa. Na swala la dawa za kulevya litatazamwa kama tatizo la kiafya na sio swala la uhalifu.
Attention.
Rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo huyo. Mwandishi wetu Abubakar Famau ametembelea kituo cha kuwasaidia waathirika wa dawa za kulevya eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Nipo Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na hapa nipo katika kituo cha kutibu waathirika wa dawa za kulevya. Hivi sasa kituo hiki kina waathirika takriban 38 ambao wanapokea matibabu. 6 kati yao ni wanawake na 32 ni wanaume. Hatua zinazotakiwa kufuatwa hapa, kwanza kabisa ni kupokewa na pili kupelekwa hospitali kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, na baada ya hapo ndipo wanaingia katika mpango maalum wa kukaa ndani kwa takriban au kwa muda wa miezi 6. Nipo na Bi Nuru Swale, yeye ni mmoja wa waathirika, lakini hivi sasa ameacha matumizi ya dawa za kulevya, la vile vile ni mmiliki na mwanzilishi wa kituo hiki. Bi Nuru, ilikuwaje mpaka ukaingia katika matumizi ya dawa za kulevya?
Niliingia katika matumizi ya dawa za kulevya, niliingizwa na mume ambaye niliozeshwa na familia yangu, lakini alikuwa ni mtumiaji wa dawa za kulevya, na nikajikuta nimeingia katika matumizi ya dawa za kulevya kwa muda mrefu, kwa takriban miaka 12. Na nilijaribu tiba tofauti, lakini vile vile haikufanya kazi. Lakini kupitia Sober House hizi ambapo zilianzishwa Zanzibar, niliweza kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, na niliporudi niliweza kuanzisha hiki kituo kwa sababu niliona tatizo ni kubwa na vijana wengi wanateketea. Na tunapozungumzia madawa ya kulevya hatuzungumzi heroin na cocaine. Kuna bangi, kuna vidonge, kuna hash, yani viko vingi na mpaka pombe. Na vile vile hapa sio kwamba wanapokewa watu wa heroin na cocaine. Tatizo ni kubwa kwa sababu wanapoletwa hapa wanakuwa na matatizo mengi. Hapo hapo tunatibu pia, kuna wengi wanakuja wanapata maambukizi ya HIV, wanapata homa ya ini, wanapata TB. Kwa hiyo hili janga ni kubwa. Ndio maana niko hapa kwa sababu nimeamua kujivua, kwa sababu nafahamu mimi mwenyewe nikiangalia sijajipaka, nimevuta, najua na athari zake. Kwa hiyo ndio maana niliamua kuanzisha hiki kituo.
Hizi ni jitihada binafsi tu ambazo zinafanyika hapa nchini Tanzania, lakini kuna haja ya serikali na mashirika binafsi vile vile kujitokeza ili kuokoa nguvu kazi ya taifa.
Abubakar Famau huyo. Sasa tuungane na Happy Asani ambaye ni mratibu wa mtandao wa waathirika wa matumizi ya dawa za kulevya katika studio zetu za Mikocheni, Dar es Salaam. Happy, karibu sana. Wewe kama mratibu wa ushauri na sera, unadhani mnasikilizwa vya kutosha kuhusiana na mtazamo wa jamii juu ya waathirika wa dawa za kulevya?
Siwezi kusema tusikilizwi kabisa kabisa, lakini ninachoweza kusema ni kwamba still, unajua mapambano ni hatua, na hatua moja huleta ingine polepole, lakini tulikoanzia siko tuliko sasa. Kwa hiyo taratibu ni mwendo na tutafika.
Sheria zilizokuwepo hivi sasa zinawasaidia kwa vyovyote au zinawabana?
Kuna upande mmoja tunaenda vizuri. Let's say kwa tume ya sasa hivi ya kudhibiti dawa za kulevya, I mean, kwa kifupi tunasema Drug Control Enforcement Agency. Sasa hivi tunafanya nao vizuri kwa sababu tukiangalia makamishna wengi ambao wamekuwa allocated sasa hivi pale ni ambao walikuwa hata ni madaktari wetu na wanatufahamu vya kutosha, na kwa kweli tumeona mabadiliko mazuri tangu ameingia Kamishna Sianga.
Naam, ukitizama ushauri ambao unatolewa wa kubadili sera kwamba watumiaji wasionekane kuwa ni wahalifu bali ni watu ambao wana matatizo ya kiafya, unadhani hili ni jambo ambalo linawezekana?
Litawezekana iwapo nguvu za upande wa kulia na kushoto zitaunganishwa na ushirikiano kutoka kwa jamii kubwa na viongozi ambao wana influence katika jamii, wote tutafika pamoja, na sisi tukiwa kama waathirika ambao kama kuna toolkit inayozungumzia IDUIT. Hii ni kufanya kazi katika collaboration, yule mwathirika na wale watu wanaomzunguka. Nafikiri tutafika vizuri.
Hapi, nini kifanyike kusaidia waathirika Na jamii iache kunyanyapaa watu ambao wanatumia dawa?
Tujitahidi kutoa elimu na kwa wale wa viongozi, kwa sababu kuna section, right? Tunajua kabisa kwamba watu wanaotumia dawa za kulevya ni wameathirika na vigonjwa vingi ikiwepo kama mental health, kama hepatitis B and C, tuberculosis, HIV, unaona. Taji kuweka guidelines, standard operating procedures na kuweza kufanya services kama vile kuprovide clean needles and syringes pamoja na alcohol swabs pamoja na vitu kama distilled water ili kuwe na prevention moods.
Naam. Naam, kuna njia za kuzuia. Asante sana Happy Hassan, mratibu wa mtandao wa waathirika wa matumizi ya dawa za kulevya, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Turejee tena katika masuala ya afya na sasa ni hapa Uingereza. Maendeleo makubwa yamepatikana katika matibabu kuhusiana na namna ya kutibu baadhi ya magonjwa ya ngozi yasiyo ya kawaida, ikiwa ni pamoja na ugonjwa mmoja wa ngozi unaofahamika kama butterfly skin, yaani ngozi ya kipepeo. Kote duniani kuna watu 500,000 wenye ugonjwa huu. Alex Muridhi anatueleza zaidi.
Hospitali ya St Thomas's mjini London. James Dunn mwenye umri wa miaka 24 anaelekea kwa kituo cha maradhi yasiyo ya kawaida.
Hello, we're here to see Dr. Malaria.
James ana maradhi ya ngozi yasiyo ya kawaida na ambayo huhatarisha maisha yanayofahamika kama epidermolysis bullosa, kwa kifupi EB.
It's lovely, isn't it? Yeah.
Watu 5,000 nchini Uingereza wana ugonjwa huu. Ngozi ya James ni nyepesi kama bawa la kipepeo.
My type of EB means that I'm missing the anchors.
Aina ya ugonjwa wa EB nilionao unamaanisha sina viunganishi na gundi kati ya aina mbalimbali za ngozi mwilini.
This is quite hard to get off. So I say 80% of my body is covered in chronic wounds.
Kwa hiyo naweza kusema asilimia 80 ya ngozi yangu ni vidonda.
I have to bandage all of the wounds, so although you can only see my arms, I've got this type of bandage from my neck down right to the bottom of my feet.
Lazima nivifunike vidonda vyote kwa bandage. Kwa hiyo unachoweza kukiona ni mikono yangu tu. Nina bandeji kama hizi kuanzia shingoni hadi miguuni.
It's hard.
Ni hali ngumu. Siwezi kuielezea.
I can't explain it. It's like your body's burning or I don't know.
Nadhani ni kama mwili wako unateketea.
Kituo hiki kipya kinawakutanisha mahali pamoja wataalamu wa maradhi yasiyo ya kawaida. Inamaanisha matibabu bora kwa wagonjwa kama James na ushirikiano zaidi kati ya wataalamu.
I think there are reasons to be cheerful.
Nadhani kuna sababu ya kufurahia haya.
Whereas before we've just had medicines and tried to sort of patch people up.
Kitambo tulikuwa tu na dawa na kujaribu kuwatibu watu tu, lakini sasa tuna nafasi ya kutoa matibabu yenye ufanisi zaidi kupitia matibabu yanayohusiana na vijinasaba.
Now we've got opportunities to provide much more effective treatment through gene therapy or cell therapy.
Within the last 3 or 4 years,
Miaka 3 hadi 4 iliyopita tumeona tofauti kubwa, kuanzia bandeji hadi matibabu ya majaribio, na utafiti unaendelea kote duniani.
from bandages to experimental treatments and research that's going on all around the world.
Katika kliniki kama hii nchini Ujerumani, Hassan mwenye umri wa miaka 9 amepata matibabu ya majaribio ya hali ya juu katika kubadilisha 80% ya ngozi yake. James anatambua huenda ikawa hana muda mrefu, lakini kutokana na msaada kutoka kwa kituo kipya cha kupambana na maradhi yasiyo ya kawaida na uchangamfu wake, bila shaka siku zote ana matumaini.
Thanks. See you later.
Alex Mureithi, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, mshambuliaji wa Manchester United ameghadhibishwa na taarifa kuwa nguvu za giza zilihusika katika uhamisho wake kutoka Everton kwenda Old Trafford. Nitakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu na sasa ni habari za michezo. Chelsea usiku huu anakutana na Arsenal katika nusu fainali ya kwanza ya kombe la ligi. Utakumbuka wiki iliyopita tu tuliona ile trailer timu zikitoka 2-2 katika mchezo wa ligi kuu ya England. Meneja wa Chelsea Antonio Conte anatarajiwa kupanga kikosi kikali akimjumuisha Eden Hazard ambaye amepona jeraha la msuli. Ross Barkley ambaye ametoka Everton hatakuwepo, bado ni majeruhi. Kwa upande wa Arsenal, meneja wake Arsene Wenger anaendelea kutumikia adhabu yake. Wenger amesema anatarajiwa atataja kikosi kikali hasa baada ya kutolewa katika kombe la FA. Arsenal hawajashinda kombe la ligi kwa miaka 25. Mshambuliaji wa Man United Romelu Lukaku anatafuta ushauri wa kisheria kuhusiana na tuhuma zilizotolewa na klabu yake ya zamani Everton kuwa aliamua kuondoka klabu hiyo kutokana na sababu za uchawi. Tuhuma hizo zimetolewa na mmiliki huyu wa Everton Farhad Moshiri ambaye amesema mchezaji huyo wa kimataifa wa Ubelgiji alipata ujumbe wa kichawi kutoka Afrika. Moshiri alizungumza hayo katika mkutano wa wadau Lukaku alijiunga na United kwa paundi milioni 75 mwezi Julai baada ya kukataa kusaini mkataba mpya kubakia Everton. Mwakilishi wa Lukaku ameiambia BBC kuwa uamuzi wa mchezaji huyo hauna uhusiano wowote na uchawi. Namna huko kombe la dunia likinukia, England itacheza mechi yake ya mwisho kabla ya michuano hiyo kwa kupambana na Super Eagles ya Nigeria. Mechi hiyo itachezwa hapa London Juni 2 kwenye uwanja wa Wembley. Mechi ya kwanza ya England katika kombe la dunia ni dhidi ya Tunisia, kumbuka Juni 18 katika mchezo wa kundi G. England pia watakutana na Costa Rica hapa hapa Uingereza tarehe 7 mwezi huo. Mwisho wa habari za michezo. Tuangalie taarifa nyingine. Naam, wakati wa utawala wa kibaguzi nchini Afrika Kusini, wanafunzi weusi walilalamika kulazimishwa kusoma lugha ya Kiafrikaan, lugha wanayohusisha zaidi na ukoloni. Sasa wengi wameshangaa kumwona Refentse Morake, kijana wa asili ya Kiafrika ambaye mbali na kujifunza lugha ya Afrikaan amekuwa pia mwanamuziki maarufu nchini humo akiuza muziki wake kwa lugha hiyo. Na yote hiyo inatokana na video yake iliyotolewa katika mtandao wa YouTube akiimba wimbo maarufu wa Kiafrikaan. Tizama.
Kyk of jy vir my die son kan vang.
It wasn't easy at first singing.
Mwanzoni haikuwa rahisi kwangu kuimba lugha ya Afrikaan kwa kuwa mimi ni mweusi.
I didn't know whether people would accept it or understand what I'm trying to do.
Nilidhani kuwa watu hawatanikubali au hawatanielewa najaribu nini kwa kuimba hivi.
But yeah, now
Lakini sasa naona imekuwa rahisi kwangu.
a lot of people might see Afrikaans as the language of
Watu wengi wanachukulia Afrikaan kuwa lugha ya wakoloni na wakandamizaji, lakini nafurahi kuona tumepiga hatua kubwa sasa. Tunaishi katika taifa ambapo wazungu wa Afrikaan wanaweza kuimba Kizulu, Waafrika wanaweza kuimba kwa Afrikaan na sio ajabu tena. Tumeshazoea.
Well, I come from a very South African My parents don't speak any Afrikaans whatsoever.
Nimezaliwa katika familia ya Kiafrika asili. Wazazi wangu hawazungumzi Kiafrikaan kamwe. Mama yangu ni Mzulu na baba yangu ni Mtswana.
My mom is my father is Tswana.
Na tunaishi eneo la Sutu, kwa hiyo tunazungumza Kisutu nyumbani.
And yeah, we live in a Sotho region, so we speak Sotho in the house.
Niliposema kuwa nataka kuimba kwa lugha ya Afrikaan, wengi walinishangaa.
And when I first said to everybody, listen, I want to start singing in Afrikaans,
Walisema, kweli tunajua unazungumza lugha hiyo, lakini hatukujua unataka kuchukua taaluma miongoni mwa watu wa Afrikaan, tena kwa lugha yao.
wow, okay. We know you can speak career with Afrikaans people in Afrikaans.
De la Rey, de la Rey, sal jy die boere kom lei, de la Rey, de
I only realized that I could actually pursue a career in music.
Nilijua naweza kufuata mziki maishani baada ya video kuchapishwa mtandaoni na watu wengi wakaipenda.
Then I
Baada ya tamasha yangu ya kwanza, sijui nini kiliniingia, lakini sikurudi nyuma tena.
performance, I don't know what changed, but I never looked back. That's all I wanted to do. Deur my venster means through my window. And
Dear My Finster inamaanisha kupitia dirishani mwangu. Na niliuita hivyo wimbo huo kwa kuwa ni sawa na kuwapa mashabiki wangu nafasi ya kuchungulia ndani ya moyo wangu, na ni njia ya kueneza upendo.
spreading love.
Luister in die donker uur na die naggeluide van Lisa se klavier.
Naam, tuangalie sasa ujumbe wako ambao umetuandikia kuhusiana na taarifa ile ya Ethiopia. Theodora Mwanyika kutoka Morogoro, asante sana. Umesema wamefanya vizuri Ethiopia, kwani watoto wengine hutendewa isivyo wanapoasiliwa katika nchi nyingine. Idi vile vile umetuandikia ujumbe wako, unasema mtu anapotaka kulea mtoto wako anakuwa na upendo wa kweli. Na Doto wa Mwanza unasema asante sana kwa kuishukuru nchi hiyo. Naam, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mwisho wa Dira ya Dunia, lakini ni mwanzo wa Dira ya Kesho. Usiku mwema, alamsiki.